Of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kitu ambacho kinachofanya hivi ni standard ambayo tuliojiwekea ni kwamba Simba ni timu ya watu. Simba sio timu ya kifalme, sio timu ambayo iliyozoea mteremko, sio timu ambayo iliyozoea mseleleko. Ndio maana tulipoona kuna mechi ya kimataifa tukaseti ajenda yetu kwamba tuelekee wapi, twende wapi, ili tufanye nini, tuhamasishe kwa wingi watu waje Benjamin William Mkapa. Ndio maana umeona juzi tulikuwa Stereo, leo tuko hapa Chanika, kesho tutakuwa sehemu nyingine Kibamba, siku nyingine Kigogo, mbalimbali, sehemu mbalimbali, ili kuhakikisha watu wote wanakuja Benjamin William Mkapa. Kwa nini inakuwa hivyo? Katika mkutano wa mwaka, katika kila timu mwisho wa mwaka huwa wana mkutano, aidha iwe mwisho au mwanzo, kutokana na timu yenyewe inavyoseti mkutano wao. Kuna kitu kinaitwa mkutano wa mwaka, kuna mapato na matumizi huwa mnasomewa mapato na matumizi. Mmoja wapo ni kitu kinaitwa gate collection, viingilio vya uwanja. Sasa ukisema iwe bure, inakuwa tayari umeidhulumu, yani hata kama ni kiongozi ameunda mfumo huo, unakuwa umeidhulumu klabu, kwa sababu kuna watu wanalipiwa, yani wachezaji wanalipwa kuanzia katika uongozi, nasema hierarchy, kuna mfagiaji mpaka at top level, kila mmoja afanye nini? Apate pesa.
Wanatakiwa kulipwa
Na pesa inatoka wapi? Pesa inatoka katika vyanzo mbalimbali kama merchandise au gate collection. Kwa hiyo ukiniambia mimi kuingia bure, hata uongozi wa Simba nitaukataa kwamba kwa nini niingie bure wakati mmeweka katika hichi kipengele kuna gate collection ambapo kila mmoja anatakiwa alipie. Hapa mnatuumiza, unaona. Lakini kuingia nani kwa kulipa kiingilio, kila mmoja ana feel proud na timu yake, na in short hata uwanjani panakuwa hamna ule usumbufu kwamba wewe msubiri, bwana acha wewe umeingia bure wewe na mimi nimeingia. Sasa hiyo hatutaki. Lakini pia hata hivyo tuangalie kipato cha Mtanzania inakuwaje? Bei ni rafiki sana jamani, wana Simba tunaombeni mje kwa wingi Benjamin William Mkapa. Hii ni mechi ambayo tunaitaka na tunaitamani na ndo azma yetu inaanzia hapa, kwa sababu nikikupa mfano kidogo hapa, tarehe 22 kuna mechi ya Barcelona inacheza, kiingilio cha kima cha chini ni 500,000, kiingilio cha kima cha chini ni 500,000, lakini sisi mzunguko yani ndio kima cha chini 5,000.
500,000.
Hebu angalia tu hiyo equivalent, utaona kabisa. Naona Tanzania ndio nchi ambayo viingilio vyake vya mpirani ni bei rahisi zaidi, lakini pia ndio Tanzania ndio ambao kwanza unaona timu zao zikicheza unaona kabisa kuna mwamko, lakini ni sisite kusema pia kuna timu ambazo zinategemea mteremko ambao ni bure. Uweze ukasema bure afu tukakuelewa, unaona. Kwa hiyo
Wanasema nyewe bure hamuhitaji. Sawa sawa.
hapana, sisi
Petro de Luanda. Petro kuna namna yote anawapa hope kwa sababu ni mpinzani mgumu kweli kweli.
bwana, mechi ya hii ni mechi ya kimataifa. Mechi ya kimataifa hii ni ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa actually ligi ya mabingwa wote unawaona pale anakuwa. Kwa hiyo Petro de Luanda ni timu ambayo Angola ni team heavyweight. Yes, ambayo kwa sasa hivi wanashika namba 3. Namba 1 ni
Bila kusahau ndugu zangu, sogea kwenye gari la matangazo au nenda kwenye kaunta pale, unapata tiketi kwa shilingi 5,000.
Deportivo de Primeiro de Agosto, ndio timu ya kwanza. Ya pili Wiliete, ya tatu ndio, lakini wenyewe wamecheza michezo midogo.
Unakosaje kwenda kumwona mnyama?
Kwa hiyo timu ambayo imebeba walau azma ya nchi ni timu moja nzuri na ni kubwa.
Sogea kwenye gari la matangazo utapata tiketi zipo, au njoo kwenye gari tiketi zipo.
Kwa hiyo wana Simba tusidanganyane kwamba hawa ni mnyonge kabisa.
Nunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama.
Hapana, yani sio mnyonge, ni timu ambayo ukubwa wake ni mkubwa pia.
Unakosaje? Tunakwenda kumnyanyua.
Kwa hiyo sisi tunaenda tunaua mende kwa nyundo, yani nyundo tumeshika, yoyote ataipita, ndio tunataka tufanye hivyo.
Nunua tiketi.
Kwa hiyo itawezekanaje?
Haya, sasa naomba tutulie, tumwachie kiwanja mwenye Simba yake Semaji watatu Ahmed Ally, maiki iko kwako.
Itawezekana kwa mimi, wewe na yule, tukate tiketi twende Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuishangilia timu yetu, na sio kununue tiketi tu, uende kuishangilia timu yako.
Zungumza.
Kila mmoja feel proud na timu yake, unaona. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana nikasema viongozi wa Simba siku wataosema mechi yoyote ni bure, aise, mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kuwakataa kwenye jambo hili kabisa. Yani
Nyenye bure hamtaki.
mimi binafsi maanake nisitumie nyinyi, tusitumie sentensi kwamba ya wingi kwamba nafsi ya tatu wingi.
Ya wingi.
Mimi binafsi mfumo wa bure mimi siutaki. Ndio maana mechi nyingi sana zikitangazwa bure nakaaga nyumbani. Kwa sababu gani? Ukiambia tu bure watu saa 4 wamejaa, wewe unataka kwenda na familia yako unakosa huo utaratibu.
Lakini niseme tu kwamba katika kundi letu ni kundi gumu, lakini lina unafuu kidogo, kwa sababu katika kundi linapopanga unaona kabisa huyu bwana acha nicheze na huyu.
Nyuma ya gari ya matangazo unapata vinywaji, kuna mokola ya baridi, maji ya baridi kwa shilingi 500 tu. Juisi zipo, usipigwe na jua, njoo nyuma ya gari ya matangazo unapata vitu vya baridi, vipo hapa kwa shilingi 500 tu.
Alafu katika kundi unaona kabisa huyu ndio mnyonge, huyu nataka nichukue pointi 6, nikikosa sana nichukue pointi 4.
Hapa twende nunua mokola kwa shilingi 500.
Lakini katika kundi letu anaonekana Stade Malien ndio kidogo timu ambazo
Hata ukitaka katoni tunauza vile vile.
Kila mtu katupia jicho.
of course, yani kama underdog, lakini haina maana underdog hawezi akashinda mechi. Yani ni kwa mfano group la watani, sawa? Yeah, yani kwa mfano group la watani, ligi namba 1 ya Afrika ni Egypt, kuna mpinzani wa Egypt Al Ahly. Ligi namba 2 ya Afrika ni Morocco, kuna AS FAR Rabat yupo mle. Ligi namba 3 Afrika ni Algeria, JS Kabylie yupo mle. Ligi namba 4 ni NBC Premier League. Kwa hiyo hawa waliopanga, yani ni kama wenyewe walikuwa wanajua kwamba bwana mtani vipi, ngoja tumsogeze. Kwa hiyo ukiangalia katika group la mtani, ukimwangalia wa kwanza mpaka wa nne, yani mtani ndio mnyonge kuliko wote. Na katika sisi kundi letu Stade Malien ndio mnyonge, lakini haina maana kwamba mnyonge hawezi akashinda mechi, haina maana hiyo, lakini unaangalia
Na inakumbuka Stade Malien msha kupangiwa naye kombe la shirikisho 2021 mkafanikiwa kupata pointi 4 mbele yake.
2021 sina hakika,
Hatua ya makundi.
sina hakika sana.
Bernard Morrison alienda kuchomoa goli kule ugenini dakika za mwisho kabisa.
Hapana, ile ilikuwa sio Stade Malien, ile ilikuwa ni timu alikuwa anachezea Adebayo kama sijakosea, ilikuwa 1-1 na ile timu ilikuwa inaitwa US Gendarmerie, yes, ilikuwa.
US Gender Malien.
Kwa hiyo hii ni timu naona ni kama mara ya kwanza hivi tunacheza nayo, kwa sababu hata timu za Angola sio mara kibao tunacheza nazo. Tumecheza na timu ya Angola Diagosto lakini pia zamani huko 90 na ngapi huko timu za Angola zilikuwa ngumu sana.
Di Agosto.
Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Atletico Aviacao, Waswahili walikuwa wanaita Mavia kwao. Ile timu kulikuwa kuna kipa anaitwa Kanka Vemba, yani mikono mia, yani wanasema hivi Simba huyu hivi atashinda, yani huyo kipa anatisha.
Hiyo enzi zenu hiyo.
Hiyo enzi za zamani, hiyo ni historia, kwa sababu si unaona hivi vinaitwa archives as the collection of both private and public document, vinakuwa vimeandikwa mle. Kwa hiyo na kipindi hicho watu hawakutarajia, lakini Edward Chumila akafunga, Malota Soma kafunga, tukashinda bao 3-0, mpaka watu wanauliza hivi Kanka Vemba yuko wapi? Kwa hiyo timu za Angola zamani zilikuwa ni timu heavyweight sana, sasa hivi kidogo zimekuwa zimepungua uwezo, lakini sasa hivi wanataka wafanye ile rejuvenation, wajirudishe katika hali ambayo ya zamani. Kwa hiyo ndio maana yawezekana sasa katika kujipapatua ndio akapapatulia kwako. Kwa hiyo tunakuwa na tahadhari hiyo kwamba wanasimba tusidharau mechi. Kwa hiyo ni hiyo.
Ni silaha gani ambayo wewe unaihakika sana ikiwepo uwanjani, shughuli inaisha mapema licha ya kuwa wachezaji wote ni bora?
Of course mimi nina mfumo fulani, kama ulisoma chemist, kuna kitu inaitwa solute, una plus na solvent unapata solution. Kwa hiyo sasa tukiwa pamoja, solute ni mshabiki, solvent ni kiingilio chako na kushangilia, solution ni wachezaji. Hiyo tunawaachia wenyewe ndugu yangu.
Bwana, wewe ni mtaalamu wa kemia. Bwana, asante sana.
Asante sana ndugu yangu.